Kweli leo nimekuja kuangalia hawa ndugu zetu wazee wa mvua, najua watapigwa kama ngoma. Nimekuja kuangalia vile wanavyovisema ni vipo au maneno tu kama ya kwenye kanga mdomoni. Mwisho wa siku nimekuja nimeona kama mwali kigego, maneno mengi lakini shughuli hakuna, mang'anyu una mang'anyu hapa.
Kwa hiyo ile iwe mvua iwe jua haipo.
Haipo kabisa, haipo. Na nitaangalia kitu kingine, nadhani mshafanya interview aidha na msemaji wao au na wengine, niwasikie ile kauli ya kusema tutaenda kupindua meza. Nadhani mashabiki watawapiga sasa hivi, wasisubutu kuisema ile. Kwa hii mimi ninakwambia hii ishakuwa yala yala ya shababi ya. Shughuli ishaisha, ishambatana na mvua hii. Waarabu wanaenda kula wima kule. Aye, kama Kipanga uliona wanaenda kula wima.
Wanaenda?
Shughuli ikiambatana na mvua chini utakaa na sahani, matope yataingia shehe, unatakiwa kuweka juu sahani yako ule. Kipanga si umeona alidraw kama hawa na Kipanga wako hivi same same, wamezidi kidogo tu hawa, lakini wako sawa. Kama Kipanga kule alienda alipigwa 7, basi huyu anaweza kwenda kule akapigwa 5 bin sufuri.
Unahisi ni kitu gani ambacho leo kimekwamisha mtani wako?
Kutokuwa na wachezaji wenye quality nzuri kwa wingi, yani kwa pamoja. Yani unaweza kuwa na kikosi cha wachezaji 11 lakini ukapata 9 wana quality nzuri. Hicho kimemwangusha, ndio maana ulikuwa uone kama hawa, hii timu ingecheza na Simba dakika 45 ile ya kwanza tu ile saa 10 na jua linawaka wanakunywa maji kama nyoka, basi Simba ningekuwa nishamtia 4 dakika zile zile 45 za kwanza, kwa sababu walikuwa wanaonekana laini, wamehorodoka na nini, wanafanya marking tu, na wao walikuwa wanalazimisha kupiga mipira ya juu, jamaa warefu na nani. Sasa sisi ile ilikuwa nipe nikupe, alafu Sako anatumbukia Okra, nipe nipe nikupe, Chama kama unavyomjua maneno yake. Kwa hiyo si hiyo nani, ukiwa unashinda kwa maarifa sio kwenye ligi, mwisho wa siku unakuwa kilema. Alisema Dingi Bishop Jakaya Mrisho Kikwete, maisha bora kwa kila Mtanzania. Ukishinda kwa maarifa sio, basi ukienda kimataifa huko chali. Hii chali tumeiona. Wewe unaona Simba hii mwaka wangapi anakwenda kwenye makundi, anaingia, anatoka kwenye robo finali, anaingia, yani hivi na hivi. Sasa na wao wangekuwa kama sisi leo hii wachezaji wazuri wazuri waliokuwa nje, mpira wetu ungenogeshwa, wangekuja kucheza hapa, kwa sababu ni ligi ambayo inapendwa na mashabiki, na mchezaji mwenye uwezo mzuri hapa anakuwa kama rais, anakuwa na mapenzi na mashabiki wote. Kwa hiyo wenzetu tunawahusia kabisa wacheze mpira, wasicheze kwa maarifa sio. Ukicheza kwa maarifa sio, ukija kwenye mtihani hapo ushakuwa darasani, mtihani ni huu kimataifa. Ukija unazalilika nyumbani kwako. Lakini unaona Simba hapa akija kwenye uwanja wa Mkapa, tukisema kwa Mkapa hatoki mtu, ni kauli moja tu kwa wana Simba. Ukisikia kwa wana Yanga basi muulize tena mara mbili, ulishinda lini kimataifa? Yani umwambie, atakwambia na Zalani. Zalani timu. Unaona? Hamna timu. Kwa hiyo hapa ukija ushinde kwa maarifa ndio, kwa sababu ufanye vizuri huko ndio unaweza kufanya hapa. Sisi hapa tunakwambia kila anayekuja tunachukua tatu. Hata ninavyokuambia kila siku Mnyakyusa akasema kunu kwa kukaja kuisa ni miena kubuja kitali. Hapa sie nyumbani, mtu akija na nguo zake anaondoka uchi, tunamaanisha. Sasa wenzetu hiyo wanayo. Umeona hapa leo wametoka, kila mshabiki wanavyopenda mpira wamesononeka, wameumia, wamefanyaje, lakini mechi zingine wanakwambia unbeaten, unbeaten, huku kocha anataka kufukuzwa. Kwani sasa kama unbeaten huyu kocha anafukuzwaje na hafungwi? Mwisho wa siku wao ndo wanajua ushindi unapatikanaje. Ndo maana yake leo kila mshabiki alikuwa kocha. Wamekaa wanamwambia Tuisila Kisinda yule nani swala mzee hamna kitu, kweli hakuwa na kitu. Sasa hamna kitu, ulimsajili Tuisila wewe kwa ajili ya kukupa kitu au ulimsajili kwa ajili ya Babu Unyango? Babu Unyango alivyoona akaletewa Tuisila Kisinda, umeona amejipasha sasa hivi wa moto. Hata Enonga unaweza ukamwambia subiri pale, cheza Kennedy na Onyango hapo. Kwa alivyojifua anafanya kazi nzuri. Unakaa utamwangalia Jesus Moloko anakupa nini? Hakuna kitu. Ukikaa wewe utakuja utasema nitapaja nani cross ndizi kwa Dijuma Shabani miguu mibovu. Huwezi kupata. Kwa hiyo quality ya wachezaji wao ni ya kawaida tu. Kwa hiyo ile walichowapa ni kile. Nimewaona mashabiki wengine wanasema huyu Morrison sio alokuwa Simba kule chuoni. Kitu alichokifanya Simba hawezi kukupa wewe. Kule kuna watu wa mpira na anaocheza inatakiwa boli itembee. Boli hapo leo ilikuwa inakwama kwama tu. Imekwama kwama, wamenusurika sana kufungwa wao.
Lakini wameongoza ball possession vipindi vyote viwili.
Wale wamekuja kuzuia. Lakini wakawa nani, uliona dakika 5 za mwisho wakawa wanawaataki sasa. Walivyofanya zile sabu mbili zenye kasi za kuweza kukata umeme pale katikati, wakasogea watu watatu, wakawa wanaingia wanataka kuwafunga muda wote, mpera mpera wakubwa. Sasa ukishaenda kule Waarabu ninavyowajua mimi, kwao saa 4 usiku baridi, utasikia tu yes, Wanasogea, utasema wako 32. Mtu akigusa mali yule kule, kaiomba kule, yule kagusa pale yuko kule. Mwisho wa siku kila muda wako kwenye 18 tia mnaleta kati. Tia ndio kilichowakuta Kipanga. Kwa hiyo kilichomkuta Ungo basi na Kibeku nayo itamkuta.
Unataka kusema kwamba Yanga kule anaenda kupoteza kwa bao nyingi?
Lazima hiyo wala haina kificho. Mashindano ya kimataifa ukifanya vizuri kwako kwenda kule aghalabu sana, na haijawahi kutokea.
Unaona asilimia ngapi?
Haijawahi kutokea. Simba alishawahi kupigwa 4 hapa. Umeona? Na Mufalila Wanderers alipigwa 4 hapa. Tukaenda kwao pale mbele ya rais wao tuliwapiga 5 tukawaondoa. Lakini ina maana wao wamefanya lini? Hawawezi. Tumeona mifano mechi na Al Hilali wametoa 1-1, kaenda kule kachezea 1. Lakini imekaa mechi na nani Vipers sijui wale walikuwa nani wamekuja hapa wamepigwa 1, wakaenda kule tena wakapigwa. Wamefanya lini? Mechi hiyo hakuna kwa kimataifa. Nakwambieni mkiwakuta huko mitaani wanasema Yanga ya kimataifa, mwatie makofi, labda watapunguzuka kwa sababu wanaweza kuwa kama akili ile haiko vizuri.
Unaona asilimia ngapi?
Kwa hiyo ukimtia kofi akili yake itarudi, kweli sio sawa kimataifa. Kwa kimataifa Simba mwaka wa 5 unaona Simba kila siku anakwenda mpaka robo finali. Sasa yeye hata hii best loser wanayoisema best loser imemshinda. Alikuwa anagombania tiketi ya kucheza best loser. Si wanaita loser wenyewe? Tiketi hakuingia. Anagombania akacheze makundi ya best loser, nayo hakuipata.
Watu walikuwa wanazungumzia hii kwamba Simba na Yanga, watu wanakuambia Yanga ndio giant wa nchi, Simba wa nchi ndio giant wa nchi. Mzalamu.
Nimewaona Waarabu leo wamekuja wakiangalia, wakimwona mtu aona jezi na mimi wakaangalia, anauliza Simba, we Simba? Yaani ina maana wanajua huyu Simba huyu nani. Kwa hiyo kwa nini Simba? Wanajua kwamba hapa ukiwa mkali timu ya hapa kali ni Simba. Lakini hiyo wanaichukulia kawaida. Ndio maana wanakuja kucheza kikawaida hivyo. Kwa hiyo wale wanakwambia watakuja nyumbani. Wakienda nyumbani kule utaona kitakachojiri. Lakini hapa wanajua Simba ukikutana naye hapa atakujeruhi tu lazima.
Je, Yanga Je, Yanga walifanya makosa kumrudisha Tuisila Kisinda?
Lazima atakujeruhi. Basi wamemrudisha kwa ajili ya Babu Nyango. Unajua Simba anavyomfunga klabu kubwa kama Al Ahly, unaona anamfunga, alafu wewe unasema oh corona ndondokela. Corona bado inaendelea, umecheza mechi zako zote na Al Hilali, umekuja umecheza na hawa na New Club Africa, uwatoi, umecheza na Viper uwatoi. Lakini Simba anaondoka kucheza mpaka robo finali, unasema oh kwa ajili ya corona. Huo ni wivu wa maendeleo, wafanye kazi ili nani. Simba anacheza mpira wa kiume, mpira wa kikubwa. Ndio maana hata yule Akilimali Makame mshabiki wao waliokuwa wamemfukuza wakawa wamempiga majungu, kaenda kupiga magoti. Yule alisema wenzetu Simba hatuwawezi, wako mbali, wanacheza mpira wa kiume. Baada ya kutoka mlimuoji nyinyi, alivyosema mmemtengenezea nongwa kule, lakini kasema ukweli, mpira wa kike nimeuona leo.
Mpira?
Wa kike boli haitembei, inakuwa makwama tu katikati.
Okay, Mzalamu, leo kabla ya mchezo kuanza watu waliona kuna clip
Naam.
Ngoja nimkosoe huyu.
ambazo zilikuwa zinapostiwa mitandaoni kuonyesha kwamba kuna vurugu zilikuwa zinatokea hapa ndani. Baadhi ya watu wa klabu ya Club Africain walikuwa wanazuiliwa kama kulikuwa na vurugu kati ya mashabiki na viongozi wa Club Africain, watu wakisema hii inakuwaje, hizi ni fitina ambazo Club Africain anafanyiwa labda na wananchi, na wengine wakaenda mbali zaidi wakisema endapo Yanga atatoka hapa ataenda Tunisia, mambo ataenda kuwa mazito zaidi ya haya ambayo Yanga watafanyiwa.
Unavomstiri mtu anavofika, ukimstiri vizuri na wewe atakustiri vizuri, ukimstiri vibaya basi na wewe atakufanyia vibaya. Na ile clip nimeziona, lakini nikaambiwa kwamba hawa waligoma kuingia vyumbani kwa sababu walikuwa wanasikia utuli utuli. Ndio nilivyosikia bana, vyumbani kule kuna utuli, kwa hiyo wakakaa huku nje. Nilivyoona mimi na watu walivyokuwa wanasema kwenye magrupu, bwana hawa wamegoma, na unavyoona kweli yule anasema haingii, wamegoma kwa ajili wanasikia harufu ya utuli.
Lakini kama unasikia alifuatiwa, kwa nini walikuwa wanamwagiwa maji?
Ndio hivyo. Unajua ukisema Simba anashinda kwa maarifa sio ule mbinu yako wewe sasa, kama ile sio unapotea. Ukisema anashinda Simba kwa maarifa sio, alafu yuko kwa Mkapa Lupaso uwanja wake. Simba sasa hivi tumeamua tunashinda ugenini na tunashinda nao. Sasa huko tukishinda kwa maarifa sio, labda tuna wamwagia dawa au nini, na kwao huko tunawafanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku tumewajibu kwa vitendo kwamba Simba ashindi hivyo mnapofikiria. Sasa kama wao wanajaribu hivyo ndo wanakwama. Kwa hiyo kama wamekuwa wamewafanyia hivyo wao, basi wamemwagia maji na nini, basi wale wakifika kule watawafikicha macho yao na pilipili kiswafu, watakiona cha mtema kuni.
Shukrani mzalamu.
Haya, asante sana.